Bismillahi rahmani rahim. Inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahra. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa hisani na taufiki yake ametuumba wanadamu na akatupa mwongozo, akatupa dini, hajatuacha hivi hivi. Sambamba ya yote, alhamdulillah, tupo ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Shaaban. Maana ya Shaaban ni kueneza kheri, ni kueneza kheri. Na tumetoka katika mwezi mtukufu wa Rajab, ambao mwezi wa Rajab una matukufu mengi na tumeyaona sana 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 sana. Sambamba na hayo sasa, Shaabani hii tumeona ina matukufu mengi. Wanawachuoni wanasema mwezi wa Rajab ni mwezi wa kupanda, ni mwezi wa kupanda mbegu, lakini mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kumwagilia, lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuvuna, ni mwezi wa kuvuna. Mwezi wa Shaabani huu ni mwezi ambao umepata bahati kuwekwa katikati na miezi mitukufu. Umewekwa katikati na mwezi mtukufu wa Rajab na umewekwa katikati na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao Ramadhani nayo imepata fursa ya kutajwa kwa jina lake ndani ya Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Lakini mwezi huu wa Shaabani pia ni mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwezi wa Shaabani kwa kweli una matukio mengi sana. Tukio la kwanza ni mwezi ambao kila mwaka amali zinapandishwa. Amali zinapandishwa kwenda mbinguni mpaka kufikia Sidratil Muntaha. Amali zinapandishwa kwenda mbinguni mara tatu, yaumia kwa siku, asubuhi ile na jioni kidogo. Lakini usbuia kwa wiki, yaum al-ithnain wa yaum al-khamis, Jumatatu na Alhamisi, matendo yanaenda kwa bosi Allah jalla jalal. Lakini pia kila mwaka mwezi huu wa Shaabani hesabu zinapanda mpaka Sidratil Muntaha, alafu yanakuja majibu. Hizi ndio siku za kufanya mahesabu baada ya kufanya biashara, siku ni hizi. Na nisfu Shaaban ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaangalia waja wake kwa jicho la rehma zaidi, na anamsamehe kila mtu isipokuwa watu wawili tu, mushrikum billah wa mushahinun li akhihi, mtu ambaye amemshirikisha Mola wake na hakutubia na anaendelea na ushirikina, ama mtu ambaye ana chuki na magomvi na jamaa yake na ndugu yake. Kwa hiyo hizi ofa watu wawili hao watakosa kuzipata. Lakini ukijua hii Shaabani habari zake ni nzito sana Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna hadithi inasema alikuwa akiifunga Shabani nzima, wengine wanasema alikuwa akifunga kidogo. Lakini funga katika mwezi huu ni muhimu sana. Yeye mwenyewe alikuwa akifunga kwa sababu ni mwezi wake, kwa sababu mwezi wa Shabani kwanza katika orodha miezi mitukufu ni minne. Miezi mitukufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni minne. Sawa, eh? Mna Dhulqaada, Dhulhajji, mna Muharram na hiyo Rajabu yenyewe. Lakini Shabani na Ramadhani hazimo katika orodha zile, isipokuwa kutokamana na yale matukufu yake zimepata sharafa na utukufu.
Kwa mfano lile tukio la upasukaji wa mwezi lile, mpaka ule mwezi ukamshuhudia Mtume, lile si jambo dogo, ni kubwa. Lilitokea kipindi kama hiki cha mwezi wa Shaabani. Tukio lile si dogo, lakini tahwilul qibla, mageuzi ya qibla, kutokuelekea Palestina kuelekea pale pale Maka. Basi pia vile vile haya yote yalitumika hapo hapo. Yote haya yalifanyika mwezi kama huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akielekea vibla viwili, baadaye akawa hawezi kuelekea, anaelekea Palestina, lakini basi ikaja amri baadaye aelekee Maka tu kwa ajili ya kuridhishwa. Ili lilikuwa mwezi huu. Lakini matukufu kama ya ibada ya zaka, ibada ya zaka na ibada ya saumu nayo yalidhihiri mwezi kama huu. Lakini si hivi, hata ile aya ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, hii ilikuja kipindi kama hiki, kwamba kumsalia Mtume ni muhimu sana, na kumsalia Mtume ni maisha, na ni kipindi ambacho au ni ibada ambayo maajabu yake Mwenyezi Mungu anaifanya, na hatujui alianza kuifanya lini, lakini alianza muda mrefu sana ibada hii na anaendelea nayo. Na ndio maana kule mbele ya aya ilivyokuja amri kwa waumini, sallu alaihi wasallimu. Sasa nyinyi msalieni na mumsalimie, maana kuna sala ya Mtume mbali na salamu mbali. Sasa yeye hajajiweka na malaika yake katika fungu la kumsalimia, kwa sababu mtu unayemsalimu ni mtu mnaachana mara kwa mara, lakini wao hawamsalimu kwa sababu hawamwachi, muda wote wako naye. Yani filun yufidu thabata wal istimrar au yufidu istimrar, ni kitendo kinaendelea tu hicho mpaka sasa wanaendelea. Lakini mimi na wewe sembuse unaweza kukuta asubuhi hata hatujamsalia Mtume mpaka sasa hivi. Sasa tunamwacha acha. Lakini ukweli walillahi alhamdu, sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinafungua milango. Sala za Mtume zinafungua baraka tele. Sala za Mtume zinaleta kheri. Na mtu mjanja basi kipindi hichi cha kukitolea macho, kwanza ni kujiandaa vyema na Ramadhani. Ni vizuri sana watu wakaanza na ibada za saum kwa kukusudia haswa, lakini pia kutukuza haya masiku matukufu ndo ucha Mungu mkubwa sana. Lakini hii salatu ala nabii hii imewaondoshea watu wengi dhiki. Anna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mungu ni kweli. Sisi itakiwa tumsalie Mtume maisha yote bila mapumziko, bila utla. Tumsalie Mtume kwa wingi sana. Mtu ambaye anakithirisha sala ya Mtume huwa na bashasha, na sala ya Mtume huondosha maradhi, sala ya Mtume huleta faraja, sala ya Mtume huondosha ghumumu, huondosha madeni, huondosha haja mbalimbali, huondosha matatizo mbalimbali. Sala ya Mtume ni dua unajiombea wewe mwenyewe. Yaani Mtume ndio kishawekwa mbele, hakuna jambo litasababisha awekwe nyuma. Si unaona hata adhana bwana, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasul. Hebu toa hicho kipengele, adhana haisihi. Lazima adhana yako ifungamanishwe na dhikri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin rabbana. Usipomtajia Mtume dua haiendi. Lazima wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, afu naomba dua. Yeye mwenyewe alimwambia laqad ajala hadha, huyu kafanya haraka, kaomba dua, hajamsalia Mtume wala kumhimidi Allah. Sala ya faradhi haiwi makbul, pia nayo sharti ukithirishe kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima ukithirishe as-salatu ala nabii, umsalie Mtume kwa wingi. Sasa huu mwezi wa Shaaban ni mwezi wake yeye, na hii amri ilikuja kipindi namna kama hivi.
Watu wafanye kheri na watu hawakatazwi kutenda kheri, na haya ni maandalizi bora ya kukabili mwezi wa Ramadhani. Rajab shaharullah, Rajab mwezi wake Allah, Shaabani mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Ramadhan ni mwezi wa umati wake. Huu umma, Ramadhani ni mwezi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani nayo imebakia ayyam, itakuja, na sisi tunaomba mwezi wa Ramadhani uje. Waislamu, hii kweli miezi mitukufu. Nitasema kitu, mwingine anaweza akabeza, mwingine anaweza akadharau, lakini nakisema kihakika, kihakika nakisema Alhamdulillahi rabbil alamina, kwa kuhesabu kwangu nilishapata kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban kama mara 7 au mara 8, kwa ile kuhesabu mara kwa mara, na si kwamba jambo la kuomba, ni rehma tu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna hata mtu mmoja atakuja kusema hakuwa mtume huyo. Sababu ndoto za mtume ni za kweli. Lakini ndani ya hii Rajabu hii, wallahi wabillahi watallah, nimeota bwana, nimeenda peponi. Nimeota nikaenda nkanywa na maji ya peponi, kuzuri kweli kweli. Nimeota, sasa nitasemaje na kati nimeota? Wallahi. Na sikufanya amali mahsusi kwamba nini, lakini ile bishara inaniambia hapa ni peponi, na mazingira yale sijawahi ona, lakini mazuri kweli kweli. Na tulienda tukanywa maji ya kule. Nimeona asili. Siwezi kusema ndo kulikuwa hivyo, wallahu aalam. Lakini bwana, nimeota hiyo habari. Sikuona majumba ama nini, sikuona makamera ama TV. Haya ma TV sidhani kwamba peponi kuna mambo ya kidigitali. Peponi kuna mambo yale fresh fresh ya kiasili, mimea, matunda. Hayo ndo niliona. Na tukawa tunaambi mara mbili au mara tatu nikaa nimeenda kwamba pale bwana ni peponi. Basi nikaenda pale, na sikuwa peke yangu, tulikuwa kama watu watatu. Katikati ya usiku baadaye naamka, au kufa kushafika. Jana nilivyoamka nikawa najisikia furaha furaha, lakini nasema ngoja niseme, labda pengine ndio kufa kwenyewe. Haya, nikiona nimekufa basi ndio zilikuwa ishara zenyewe hizo. Kama sijafa basi ilikuwa ni baraka tu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu nilifurahi, kwa sababu ikiwa insah, ikiwa ndo hivyo kweli, sawa, basi kwangu ni jambo kubwa, kwa sababu peponi si mchezo. Peponi si mchezo. Namwomba Mungu inshallah ndoto yangu aifanye ya kweli. Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya. Kuna kitu kinaitwa ilmu nafs, elimu ya saikolojia. Lazima ujue hizi ndoto zako hizi zenyewe au za kimaishetani, mashetani, maana majini nao si haba. Waweza akakubeba kupeleka ujinini huko msituni, umetoka peponi. Waweza ukajiona unatembea angani una mabawa, kumbe majini. Lakini majini wenyewe mimi nawatibu. Kwa hiyo sidhani kwamba zile masi zimenitembelea, japo hakuna alokingwa zaidi ya Nabii Allah Isa na mama yake Maryam. Basi njozi hiyo niliiota, na nimeiota kipindi hiki shahru Rajab, na usiku wake hakuna nilichojipinda nacho isipokuwa ninachomshukuru Allah. Nimefungua sana mdomo wangu tokea imeingia Rajab katika kuipromo Rajab. Fanya dawa halka kadhaa misikitini bila kukosa nikizungumzia Rajab, na tukio la Isra linalohusishwa na Rajab nilisema labda kwa ile tadhhiya ndogo, labda Allah ndo alinionyesha pumziko, alhamdulillah. Na sijui kwa nini nikawa nina furaha, labda ndo ilivyo. Jana nikawa na furaha Mpaka moja kati ya ahli zangu nikamwambia, kwa hisani yako naomba leo msinikere, msije ukatokea cha kuniudhiudhi, najisikia tu amani na furaha, nimeota mi peponi, lakini inshallah kama ndio hivyo au nkufa haya. Hakuna anayependa kufa, lakini mara nyingine nyingine, mara moja moja tunatamani. Yaani ukifikiria sana saa nyingine unaona bora hii dunia uachie tu wengine, uondoke tu. Lakini hii dunia ina fitina zake, na siku moja inaweza ikakutoa kwa reli hivi hivi. Yaani dunia haina huruma, kila siku inakuwinda tu. Kwa hiyo mara nyingine kufa nkufanikiwa. Kuna baadhi ya waja wa Allah wakifanya mambo mazuri, Mwenyezi Mungu pengine huchelea, wataweza akaharibu, basi unakuta anachukua. Ndio pale nasema vitu vizuri havidumu. Umeona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata miaka 100 duniani hajafikisha. Ile miaka 100 hajafikisha, huyo kaondoka kwa Mola wake. Sasa hivi yupo kwenye pumziko la milele. Yupo kwenye pumziko la milele. Kwa hiyo nasi inshallah ndio siku zinaenda hivi. Mimi mara nyingine nakaa chini nafikiria, yani nafikiriaga kile kifo kitakavyokuja. Na nachukua fursa hii wallahi kuwasikitikia baadhi ya watu. Utafikiri wamekuwa wadau wa Mayahudi safari hii, namna hutuba zao zilipokuwa kali katika kuwagawa Waislamu bwana. Hichi si kipindi cha kuwanyima watu kheri, si kipindi hichi kabisa. Juzi niliona klipu moja nikaishangaa, mtu mmoja anasema hivi, bida ni mbaya, tena bida yenyewe ya maulidi ni mbaya, afadhali ya anayezini. Na imeenea kweli kwa kasi. Angalia sasa hii habari. Sasa wale masela mtaani tu wakisikiliza hivi, bwana kuzini si dhambi kubwa. Hii si dawa kuwalingania watu katika kuleta uhafifu wa madhambi, hilo janga hilo. Hizi ni nafsi zinakuwa chafu namna hii. Sasa kuna kitu ambacho hakiruhusiwi. Allah anasema faman faradha fihinna alhajj fala rafatha, la kwanza, wala fusuka, la pili, la mwisho wala jidala fil hajj. Unaona hata ile ibada ya hija, mijadala hairuhusiwi, mizozano hairuhusiwi. Fala tanaza'tum, msizozane, mtafisha nyoyo zenu. Basi hata hii kwani hakuna nasaha zingine? Wenyewe wanachuoni wanasema tuna masala karibia milioni 1 ambayo ittafaqna, haya tunakubaliana, wala hayana upinzani. Dhehebu lolote la Kiislamu haya wanakubaliana nayo, na kama tutashirikiana ibadhi, tarika, ansari, salafiyu, wote tukishirikiana ili tuyaweke sawa sawa, watu wayatekeleze, kwa sababu haya tunakubaliana. Wanasema hatuwezi kuyakamilisha mpaka kinasimama kiyama. Na ni masala muhimu sana haya, kusoma Qurani vizuri, kusoma hadithi vizuri, kuhifadhi hadithi vizuri, vitu kama hivi vya kifiki. Sawa. Sasa kwa nini tusidili na haya ambayo ni muhimu, tunakubaliana, tunaanza kutafuta mengine ambayo wala si muhimu sana, si muhimu sana, lakini kila mtu anavutia kwake. Ili jambo tu la kufunga Rajabu hili watu washakufurishana. Haya yote nini? Mambo ya khilafia tu, hakuna shida. Anayefunga zote mwache na msimamo wake, sawa, elewashaneni kwa hikma. Asofunga zote mwache na msimamo wake. Kubwa zaidi watu watende kheri, wasafiane nia. Lakini sasa ukijua na natija dawa za radi hazina ikhlas, hawana mapenzi, kuna chuki zimezalika kati yao. Sasa miezi kama hii Waislamu utafikiri ni Waislamu na Wakristo, utafikiri ni dini nyingine. Yani kuna watu mpaka salamu ya mwingine haitiki. Yani maisha sasa hivi kwenye YouTube ni kulipuana kwenda mbele.
Sasa mara nyingi hawa amatu nas, watu wa chini wanakanganyishwa hawa, tunagawa umma, tunachinja umma, farqa. Kuna vitu ambavyo fadhail amal, kuna ilmu masail wal fadhail, kuna elimu za kupeana fadhila, watu wapate raghba na shauku ya kutenda kheri. Mtu mpe fadhila ukisali rakaa mbili, mtu mpe fadhila mwezi huu wa Shaabani unaukabili vipi, mtu mpe fadhila za kulisha watu, mtu mpe fadhila za sadaka, mtu mpe fadhila za qiyamu laili, watu wapewe fadhila. Lakini Mungu kashakupa ulimi huo, baada ya watu wape fadhila, la mwanzo kabisa unaanza kumkufurisha mwingine juu yake. Yaani fadhila yako kukufurisha watu, kwani wewe umekuwa ibilisi? Haya, mwezi sasa ushafika. Na kwa sababu ya mihadhara hiyo mpaka sasa hivi unakuta hakuna kheri iliyotendwa. Rajabu nzima imeisha na Shaabani, mtu hana hata habari, ana habari tu fitna imekuwaje, maulidi imekuwaje, la ilaha illallah, sijui nini. Lakini wamefanya nini sasa? Hata katika nchi yetu hii, yani pale tunapoanza malumbano malumbano yasiokuwa na mpango, wenzetu upande wa pili yani wanapiga hatua hatari. Na hivyo ndio ilivyo. Sasa sisi tumegawanywa na nani? Unajua mzungu ni mtu ambaye anabali na mzungu. Hizi nchi za Afrika Mashariki kubadilika kwa sawa, Burundi hapo kaatilia ya kikabila, watu wanauana, watu wanapigana, yeye anachukua mali anaondoka zake. Tanzania kaleta chuki ya udini Kristo na Waislamu. Haya, nyewe wenyewe angalieni ndani ya Qur'an, wapi kuna uadui kati ya hata Wakristo wa Tanzania wana chuki tu sio kwa na mpango, lakini Qur'ani inasema wale jirani zetu, na tukifikwa na matatizo unamkimbilia jirani, ndio hivyo jamani. Haya sasa hijra ya Muhammad au hakuna ile ya uhami ya Ethiopia, umefahamu? Lakini Mtume ameona sallallahu alaihi wasallam watu wateswa, wauawa, aliwaambia kimbilieni kwa Wakristo jirani zetu. Ethiopia mfalme Najashi kwani alikuwa Muislamu yule? Si Mnaswara. Hata yeye mwenyewe aliuliza, kwa nini mmeambiwa mje kwetu? Walivyochongewa na kina Sayyidina Amru kabla hajasilimu, lazima wapigwe wauawe. Asema mfalme, lakini sisi tumeambiwa wewe mdhulumu yoyote, na Mtume ametuambia tukimbilie kwako tutapata hifadhi. Yakamsuka yale maneno, kwa nini mmeambiwa mje wewe jirani yetu, na wewe tunaambiwa humdhulumu yoyote, na unasimama na kitabu na Injili wewe. Kawapokea na wakapata fursa ya kuzungumza kilima kidogo, walikuwa hawajapewa. Sayyidina Jafari akachana mistari ya Qur'ani akaisoma Sura Maryam. Najashi alilia na alisilimu hapo hapo. Umeona, majirani zetu, majirani zetu, hata kujadiliana nao Mtume kakatazwa kwa nasi ya Qur'ani, usiwatukanie Mungu wao au miungu yao, watamtukana Allah bila ya elimu. Hivi sasa ili neno la Allah hapo kale, sawa, kabla hizi minakasha mikali mikali, ulikuwa husikii Allah akabezwa bezwa, lakini sasa hivi jina la Allah linatukanwa hatari. Unajua kwa nini? Kwa sababu tumeanza kuwatukania wao. Kweli kuna Petro, kuna Paulo, mtaje kwa wema, ndio njia za kulingania, kwa sababu kipenda, unajua mapenzi yana nguvu, sawa. Taja kwa njia ya usahali. Wanasema Sheikh Saimu anamjua mzee wetu mpenzi aitwa Sheikh Abdul. Alienda Burundi katika kufanya dawa, yule mzee akaniambia, ukimtukana mwenzio usione kwamba naye hana vya kukutukana, anavyo. Unamtukanaje? Kwani mimi sina matukano? Sasa ukimtukana mtu na wewe umealika utukanwe. Ukivunja heshima ya mwenzio na wewe atakuvunjia. Sasa hivi sasa hata Wakristo wamepumzika, wanabukuana Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Haya, hii mmeona wapi sasa? Mimi zamani, leo kwanza nimeona maajabu mashaallah. Wakati nipo Shauri Moyo pale, nilikuwa na kijiofisi changu cha mambo ya wiring. Katika vijana ambao chipukizi wamekuja mikononi mwetu tukasomesha sisi, miongoni mwao yuko pale Kijana mmoja akitambaa kasoma vizuri, lakini pamoja na ufundi wangu naenda pale Shauri Moyo natoa hotuba. Sheikh Othman, siku mbili tatu akawa anaenda kusali, sisemi kwa vibaya, msikiti wa Morogoro. Na pale Morogoro si kwamba wanawaamsha watu wafanye hivyo, hata mimi nishai kuwapeleka wanangu kusoma pale. Baada ya kuswali pale siku mbili tatu atusalimia hapo Morogoro, watu wa bid'a. Kana lazima utaona sasa nitakapofundisha shoti, kila ukitengeneza shoti hatusalimii, kashakuwa imara, bonge la leba, hata bismillah hawezi kuisoma. Wewe wewe, si Uislamu. Basi niite tafuta njia ya ufahamu, niite niongoke basi. Kwani huna haki ya kunilingania? Utaokoka. Sasa unakuta mara nyingine watu angalia na simu hii, sawa? Umeona hii inaitwa sinatun, sawa? Bidayatun naum. Mkiwa mmempo kwa hutuba, ukimwona mtu sawa, mwamshe shekhe, usilale mkoli, mimi nikwambia nalala, umeniona nalala. Umeona tabu hiyo? Lakini ukimkuta yule mtu kalala kabisa, utasikia anakuelewa. Umeelewa maana yake nini? Elimu ndogo sumu. Ukimkuta yule ansari mwenyewe au salafu mwenyewe alozama kwenye elimu akashiba, wala hutomsikia na matata hayo. Aikalala kweli yule. Ambia shekhe, una hili naelewana na nakukabili kwa njia nzuri. Lakini yule kidogo tu hivi ndo kachungulia, we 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 we. Hey, fanya mchezo motoni. Kifurahisha kidogo takwenda peponi.
Ya watoto kama likizo na
Umeona hii habari hii? Kulikuwa kuna bwana mmoja hasalimii watu, mashallah, alikuwa madhubuti katika hizo sunna, hasalimii watu. Basi siku hiyo nkashangaa mimi, akanipigia simu afu akaniita, al vipi habibi, tunaziona juhudi zako. Nikasema, bwana nikutembelee habibi bwana. Akanitembelea. Nilijiuliza mara mbili, vipi kheri habibi? Akanipa mahaba ya kifua. Si kawaida. Si kawaida. Yaani najishtukia kuna nini? Kumbe kuna jambo. Mwisho kabisa ananiambia nimpelekee salamu kwa Sheikh Alhadi Musa Salum. Kipindi kile alikuwa nani, Sheikh wa mkoa. Kwa nini nimpeleke? Wamemnyang'anya msikiti wake, sio imamu tena. Hapo ndo liliitwa al-akh habibi. Haya mashaka. Sasa pale pale nishaipata pepo pale. Pale pepo nimepata. Haya mashaka. Sasa na mimi nilienda. Sijaenda. Sijaenda, kabia nenda mwenyewe bwana. Kaambia hasadi hizi al-akh. Kwa sababu yeye kasoma mashallah nje, kaja akapata msikiti. Sasa ule msikiti ushakamilika, wakamleta mtu mwingine wakamtoa pale. Habari zake nzito, ambia haya bwana anaishi kwa BAKWATA. Kumbe BAKWATA na nyinyi mnaijuaga. Kama wanakwambia nenda ikaishie huko. Sasa inatokea vitu kama hivi, na hii inatufundisha kwamba watu tunahitajiana. Waweza ukahitaji msaada wa asiokuwa Muislamu kabisa. Na haya ndio maisha ya dunia. Kwa hiyo usiwe imara sana, utavunjika kwa sababu huduma zingine utakosa. Lakini kama wewe huwataki watu, unatenga watu, hutaki kuwasikia, manake kuna baadhi wengi wamo wanakataza mpaka kusikiliza nasaha za mashehe wengine, wanakataza. Mimi kuna msikiti nilipeleka wanangu wakasome, wajomba zangu, nilijawatoa kwa sababu msikiti ule mtu mmoja ilisikika klipu ya shekhe fulani simtaji, kafukuzwa chuo. Kafukuzwa chuo, ametoka. Watu tusiletea hizbi huyu. Akatolewa. Akatolewa.
Sasa kwani hawa mapadiri au mashekhe nao? Sasa isiwe namna kama hii, na si wao tu, sije ukasema sijui Ansari, sina maana hiyo. Hata huku kwetu twarika huku na sisi tuna majanga yetu vile vile. Wale wazee wenyewe walioiva kitarika, yuqabilu nnas bilhilmi, wanataka watu waongoke na wanasubiria watu kwa sababu wana tarbia za kielimu. Lakini wale tarika ambao elimu zao za ugoko wakali kweli kweli, akimwona Ansari anaona kama si Muislamu kabisa, na anaweza akamtukana mpaka shekhe mkubwa wa Kiansari, tena alotunga vitabu ile juhudi asiione, sema hili Yahudi, tena anajiridhisha au Mayahudi hawa. Alokuambia Mayahudi nani? Unamkuta mtu ni muhadithi kabisa, unamtoa katika mila. Hivi unajua kulaani watu haifai, si watu hata wasiokuwa Waislamu si walaani, kwa sababu akisilimu zile laana zinarudi kwako. Muislamu wa kweli ni kuombea watu hidayah. Wewe una kibali cha kulaani watu kwa sababu wewe huandiki dhambi, huingizi mtu peponi wala muingizi mtu motoni hata siku moja. Hilo ni jukumu la Allah, na angelitoa sisi humu wa kwanza kunyimwa pengine mimi yaani kama mpaka shekhe fulani uipate fursa ya pepo, sijui kama Omari Muia mwenzangu, lakini Allah kaficha, na ninamshukuru juzi kaniotesha, nimeingia jinani, nimefurahi kweli kweli, nenda peponi. Sasa kama ni peponi kweli, hewallah. Lakini hata masahaba waliota vitu kama hivi, yanatokea. Na mtu mwingine ashai kunihadithia, na pia nina dadangu mmoja aliumwa kufa, akawa anaota mazingira mazuri sana, zinakuja ishara za namna kama hii. Kwa hiyo sasa, nasaha yangu, tupo katika Shaaban, kama kuna mtu ambaye hajaanza fadhila zake na saumu zake aanze inshallah kheri. Na si lazima ufululize, funga leo kesho achia kama hauna power, lakini tujitahidi saumu, tujitahidi na mambo mengi, lakini kupendana na jambo la suluhu liendelee, suluhu liendelee. Ila nataka niseme tu, da, si mchezo swaumu. Swaumu wanaume yaani Ramadhani haijafika, lakini hapa kama kila mtu kafa, kila mmoja upande wake. Hakuna sababu inayosababisha kulala, joto na njaa. Joto na njaa. Na kama litatokea jambo la kuwatisha watu wakimbie humu, utakuwa umewakosea watu sana. Lakini watu wamechoka taabani. Sasa ikishaingia Ramadhani yenyewe si mchezo. Ramadhani ikishaingia bwana si mchezo. Kwanza chakula kitamu, lakini pia kukiacha kwake ni muhanga mkubwa sana. Ni muhanga mkubwa. Na sijui kumekuwaje siku hizi mbili kuna joto, kuna joto sana. Sasa vikikutana na saumu kazi ipo. Japokuwa saumu pia ukipata mazingira ya baridi nao balaa, njaa mapema. Lakini inshallah kuna babu Rayyan, mlango wa peponi wa Rayyan, ataingia mfungaji tu. Kwa hiyo as-saimun fayadkhulun wala yadkhul ma'ahum ahada, wataingia wenyewe peponi. Shekhe, pepo kuna milango minane, miongoni mwayo kuna babu Rayyan, na ukiingia humo harufu nzuri na kutoka mdomoni mwako. Na tukiingia peponi basi mazingira ya kutishiwa kutishiwa, kufa kufa hakuna tena, kuugua ugua, sijui mara mafua, mara tezi dume hakuna, mara jamaa na kensa hakuna, mara ana ngoma hakuna. Yaani maisha ya kutesa, maisha mazuri kweli kweli. Oh. Kwa hiyo ni kujipinda tu, ni kujipinda tu, na hizi ibada ndo zisiachwe. Lakini jambo jingine ambalo mawili nitaka kusahau, huu mwezi wa Shabani huu, Sheikh Abdallah, watu wanaoa hao, afu ikishaisha Ramadhani wanaachana. Ili nalo lazima tuweke gia hapa kidogo. Jamani, huu si mwezi wa kuoa afu baadaye tuachane. Sisemi kwa vibaya, Japo nami ninaye mzee wangu wa karibu kanambia Shabani hii tena Ramadhani sitaki kufunga peke yangu. Zile ndoa zile watu wengi wanafunga kwa spidi Shabani, lakini ikifika Ramadhani huachana. Sasa zisiwe ndoa za sampuli hii, ziwe ndoa za dumu dawamu, zidumu. Na ili zidumu ziangaliwe tafiti zote. Haujaambiwa kwamba Ramadhani ukifunga bila ya mke au bila ya mume haijakubalika, inakubalika. Na kama we Ramadhani huwezi kujizuilia bila kukaa na mke, ina maana miezi mingine ulikuwa free, ulikuwa unafanyaje fanyaje. Na ndo ile kuipokea Ramadhani kimaajabu kwamba ni haramu kutenda maasi ndani ya Ramadhani, lakini miezi mingine ina maana ni jaiz. Haya kasema nani? Tena mtu humwambia kimada wake, mwezi wa haki, mwezi wa toba umeingia, hii nyumba uione pai, tutakutana tu siku moja ya vunja jungu. Kwa hiyo pia kuna kuvunja jungu, uwanja afisi Manzese. Unajua maana ya kuvunja jungu? Eti watu wanaenda kuagana na maasi. Kwa hiyo mlevi anakunywa sana. Hapa tunatoa hoja upande wa pili wa ndugu zetu wa Kristo, wanaona sasa hii si dini, utafikiri dini yetu imeamrisha hivi. Kwa hiyo pia masala ya mavunja jungu, masufuria haya pia hayamo katika sheria. Usifanye maasi kabisa, na maasi ni haramu miezi yote, miezi yote usifanye maasi. Lakini pia tuna madeni ya saumu jamanini, kila mmoja alipe saumu zake. Tukumbushane, tukumbushane, kumbushane. Yaani kipindi cha malipo ni hiki. Tena mimi nakwambia usije ukawa una madeni ya Ramadhani ukayaacha unafunga suna. Lipa kwanza madeni haya. Kila mmoja wetu ajitahidi alipe madeni haya, madeni ya Allah. Unadaiwa chungu 2 funga, chungu 3 funga, unadaiwa siku 10 zote funga. Usiache, funga madeni ya saumu. Lakini pia hata mtu kama alifiwa na mzazi wake hakumaliza saumu za Ramadhani, mfungie mzazi wako, mfungie, itakuwa ni kheri na ujira utapata. Lakini pia wale ambao tumesalimika, basi Shabani isipite hivi hivi. Funga Shabani yote, funga nusu Shabani. Umeshindwa ile Jumatatu na Alhamisi usiache. Lakini kubwa zaidi, Shabani 15, jamani, usiku ule tusiuache. Yaani ule usiku ng'ang'ania, muombe Mwenyezi Mungu akusamehe, akupe kheri. Muombe Mwenyezi Mungu madhambi yote ya mwaka mzima yaliyopita. Mwaka mzima uliopita, nikwambie kitu kimoja. Unajua Shabani mahesabu, nimesema Shabani mahesabu yanapanda mbinguni. Sasa hebu tengeneza hesabu mbovu hapa kati za huu mwaka. Nikwambie kitu kimoja, huu mwaka huu, hiyo ya kusengenya sina shaka imekupitia pitia, lakini imekuwa kama maji ya kunywa. Anaongopa kama anaongopa, mmoja anyoshe kidole, hajasengenya mwaka huu. Afanya mchezo nini wewe? Hii sina mashaka nayo, imekupitia pitia. Kuna yale hayasemwi ya zinaa haya na haya, ukiyataja tu hata mtu kama kasinzia, kwanza kichwa kinanyanyuka na kuangalia vizuri. Hii ni dhambi inahusiana na jinsia. Wallahi, mpaka unusurike naye uwe madhubuti kweli kweli, uwe madhubuti kweli kweli. Na hakuna kwamba inshallah niende kundini sana niwe na imani kali nsizini. Hii inahitajika na asbabu. Asbabu ya mwanzo, lazima utengeneze mazingira ya kuoa haraka. Hakuna uchamungu wa hivi hivi. Alikuwepo mzee wa msikiti, huyo mzee maskini Allah amrahamu, alikuwa adhana yake ya asubuhi kuna maneno yanatia, weye shuka hilo sanda yako, wachia mapaja hayo. Basi anasema, mzee ana muhanga mkubwa.
Anazunguka na ile koroboi kandili. Siku moja vibaka wakamtwanga huko mtaani kweli kweli na jihadi yake saa 9 usiku. Ni tabia yake nzuri. Siku hiyo watu wanasikilizia adhana kimya kimya, ndio mfagia msikiti mpaka watu wakaenda wenyewe msikitini. Mzee kapatwa na nini? Ni mzee. Huku upande wa kina mama kuna bibi naye anasafisha msikiti alfajiri, wamekamatana huko, babu na bibi anamkagua. Haya mzee vipi? Ambia shetani kanipitia mtihani. Sasa hili ikiwa wazee wanateleza nalo, kijana Na haya yote yanaletwa na ule ukaribu wa kukaa na wanawake. Nikwambie Shemakiri, nikwambie mtu huwezi kumjua uchamungu wake kwa sababu alikuwa pale Shauri Moyo anatoa hutuba. Yaani ukimwona mtu msikitini, Sheikh Osmani hatari, yule wali wa Mungu umekwisha. Umekwisha. Ili mtu umjue baba, kaa naye, tembea naye, safiri naye, kula naye, utamjua. Utaenda ukienda naye mpaka Maka, kidogo tu ngumi zitakao, kumbe ana hasira bwana, ushamjua baba. Ukienda naye mpaka sehemu hizo, mara kafungua nini inaitwa nini gomba lile, mirungi anakula. Bwana vipi pia? Kuna zikri zingine hizi. Ushamjua. Na kama ni mtu alafu sijui tunashindwa wapi bwana. Unajua hapa bwana na mabinti wengi karibia 20. Sawa. Na hawa mabinti ile misimamo yangu washaijua. Kwa hiyo wanatoa taarifa mapema hatari. Sasa kuna baadhi ya watu nakubali ile dhahiria uchamungu wao. Lakini kuta wale mabinti walalamika, fulani hainamishi macho. Fulani hainamishi macho. Kuna kiti pale kakalia shehe darasa pale. Anasema tena akikaa kwa kile kiti aondoki pale. Yaani muda wote atamani hata ule mlango ausukume. Sasa kuna wake zetu wapita hapa. Alafu ni mtu namkubali hatari. Maana nikiongea naye na nasaha kidogo tu michozi. Lakini kila anayepita tisa. Kule Tanga alikuwepo Shamiri, alikuwepo shekhe mmoja kule Tanga. Huyo shekhe mmoja ilikuwa akikaribisha wageni nyumbani. Alikuwa akikaribisha wageni nyumbani, anawatia bakora. Yaani anapata wageni, basi dakika mbili nyingi unamsikia mgeni anatoka mbio anajikuna mgongoni. Walikuwa wanamuita mzee wa 5 wa 20. 5 wa 20. Kidogo tu anamtia kweli, mgeni anakuja nyumbani vizuri, dakika mbili tu anamtia bakora. Watu wakampa nasaha, ambia shekhe, mche Mungu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Wageni wanakirimiwa, wewe unapiga sema hawa si wageni, hawa wahuni, si wageni tena. Asa akaulizwa, hebu tueleze nini? Akasema hii nyumba naijua mimi, nikija na mgeni wangu naambia habibi, kaa hapa, pengine hapa kuna sofa na hapa kuna stuli, habibi karibu ukae. Na hii ndio haki, ndio husni. Ukikaribishwa kwa mtu usianze kujipa taratibu, sio unakaribishwa tu unawasha feni, pengine bovu likakukata kichwa. Uliza kwanza, na pa kukaa uliza, shekhe, naweza nikakaa? Unakiona kiti lakini adabu, na huko ndo kujiongeza. Kwa hiyo kwanza niseme neno kabla haya nasema sasa, maanake mtu hajiongezi. Yaani mkuta mtu kaenda kwa mgeni tayari mguu juu ya kochi, au anakaa hapa, unaona hapa kwenye hili tengo, sawa, anaharibu. Shekhe, wewe simama tu hapa. Yaani huu ni mfano, ni mfano. Ni mfano. Wewe hujakaa umeegamia bwana. Umeshafahamu vizuri. Hii ni hali ya kujiongeza inakuwa. Sasa pia ukifika kwa watu, shekhe nikae wapi? Ambia shekhe kaa pale. Kwa sababu nyumba zina siri na siri nazijua mimi. Sasa shekhe ambia mtu kaa hapa. Ah, shekhe nitakaa tu hapa. Kuna kijisturi. Shekhe kaa hapa. Au usipate tabu. Anaona anakirimiwa sana.
Nitakaa hapa hapa. Mbia haya kaa. Anakaa kwa sturi, yule mzee anakuja na mkwaju wake, tandika kisawasawa. Mimi nishakwambia ukae hapa, wewe unang'ang'ania hapa maana yake nini? Akamwambia kwa nini unafanya hivi? Ambia tamam. Unaona hakika hapa huu ni mlango unafunguka huku, anapita wake zangu, anapita mabinti zangu, anawaona. Naambia kaa hapa, angalia hapa, mimi mwenyewe nitakaa hapa, hasikii. Sasa mgeni huyu. Watu waambia mzee, kweli wewe Muislamu. Tungefuata Uislamu tungelalamikiana kweli kweli. Manake ukigonga hodi mara tatu kwa mtu, falam yustadhan lahu falyarji, rudi zako. Lakini sasa hapa ndo kwetu. Unaona ile kengele mpaka inaungua, baba hodi umo hodi. Pengine mtu kashashangulia tu, yule fulani yule. Yule fulani yule, inshallah khairi, hamna neno. Hajataka uingie muda huo, pengine kuna kadhia nzito, lakini mtu hakubali. Kwa hiyo Uislamu uko wazi kabisa, Uislamu wetu ni mzuri kabisa, na Uislamu wetu ni mtamu. Lakini sasa mimi nataka kusema kitu kimoja ambacho kinasikitisha. Mimi kwa uchunguzi wangu mdogo, yani nimeona zile nchi za kama Amerika, Uingereza, asilimia kubwa sasa si Waislamu, lakini wallahi wanaishi Kiislamu sana. Mimi hapa ninavyosema ni sehemu ya mfanyabiashara pia, pamoja na dini, lakini tunafanya biashara ya tiba za kiasili hizi, sawa eh? Yani unaona zile promise zile, sawa eh? Na unaona na zile baadhi ya nchi mfano za Kiislamu, Zile nchi zile za Kiislamu unaona kabisa, yani kuna tofauti iliyokuwa kubwa kabisa, kuna tofauti ile iliyokuwa kubwa kabisa. Alhamdulillah. Kwa hiyo sisi tukiishi katika ule Uislamu unakuta hata hizi ndoa ndoa hizi kesi zinapungua, subira zinapatikana zile. Lakini kwa sababu Uislamu uko hivi na sisi tuko hivi, basi unakuta hatuneemeki na chochote kile, yani alimradi vurugu tu basi. Na hususan kama nchi yetu hii, mfano kama Tanzania, pia tuna uhuru wa kusema chochote katika dini. Yani mimi ninavyojuaga dini ilivyo, kila mtu ana engo yake, hasa mambo ya fatwa huwa haruhusiwi kutoa yoyote mpaka mufti. Yani fatwa hata uwe fasaha vipi hutakiwi kutoa, atoe mufti, ndo nidhamu itakuwa. So pia fatwa sometime inabadilika kutokamana na mazingira. Sasa kila mtu akitoa fatwa, maana fatwa ni sheria hizi, basi yani unamkuta mtu yale mazungumzo yake tu ni fatwa fatwa tu basi. Kwa hiyo kila mtu anafutu masala. Alikuwepo shekhe mmoja alikuwa akiishi Qatar, akasema Qatar ile khutba ya Ijumaa inapangwa bungeni, halafu pale msikitini pale khatibu mwingine imamu mwingine na hawajuani. Hamna kutengeneza mazingira hapa. Imamu mwenyewe anasubiri, hajui leo kutasemwa nini. Angalia maneno mazuri hayo. Unamkuta khatibu huyo kapanda, kashatoa khutba ile ya serikali ambayo imeenda na nchi nzima muafaka, katoka mlango huko kaondoka zake, na imamu naye haya, kwa heri, katoe vyengine tofauti uone sasa shughuli yake. Sasa namna hii unakuta dini inakuwa ina nidhamu, lakini mtu tu akiisikia tu tayari kichwa kishapata moto. Yani kuna mtu anagombana na mkewe anamsubiria Ijumaa, angalia vigongo nitakavyoenda kuvitoa. Sasa ugomvi wa mkeo unaoleta msikitini? Kwamba tuko huru kusema chochote katika dini, wala hatuko huru, na tunaikosea sana hii dini yenyewe ya Kiislamu. Basi sawa, ndo madhaifu, na Mungu ana hekima kutuwekea huku ambako hata ile dola ya Kiislamu haijasimama. Basi pamoja na udhaifu wetu tujaribu kupunguza yale makucha yetu hii miezi mitukufu hii. Shabani ndio hiyo, ukisimama vizuri kama nilivyosema mwanzo maneno yangu ya awali kwamba Rajabu ni kuotesha, Shabani ni kumwagilia, lakini Ramadhani ni kuvuna. Sasa wallahi ndio hivyo hivyo, kama hujaotesha hujamwagilia, Ramadhani huna cha kuvuna, umeikurupukia Ramadhani. Ndio maana ukuta wengi Ramadhani inatushinda, hatuna istidad, hatuna maandalizi ya kiuchamungu. Lakini tukianza kujinoa mapema kuanzia Rajab, nyoyo zikalainika, wallahi inshallah mambo yatakuwa mazuri.
mambo yatakuwa mazuri. Sasa hii Shaabani leo sijui ni mwezi ngapi, sijui ni 5, sijui ni ngapi, 6, mwezi 6. Saumu zikithirishwe, magomvi yaondoshwe, lakini mbali ya yote, huo usiku mkubwa huo wa nisfi Shaaban tusiukose kuomba msamaha. Kwa hiyo natumia fursa hii kwamba wanasema hivi wanachuoni, mtu ambaye akipita mbele za watu anataka kuzungumza, lakini lengo lake kuwaridhisha watu wote, tokea dunia imeumbwa hakuna hata mmoja ashai kufanikiwa. Yaani ukipita hivi mbele za watu utaka kuongea na watu, kuna hali kama tatu zinatokea. Kuna kundi la mwanzo, yaani mtu akitizama ile appearance yako, uvaaji wako, vile tu anakuchukia bila sababu na hajai hata kukusikia yule naye, yani ndo nafsi zimeumbwa hivyo. Lakini kuna mwingine anataka kwanza akukusikilize, ukipatia ndo kasiriko lake, hasadi. Na mwingine asubiri ukikosea hata kidogo tu akupe udhuru, ndo inapoanzia. Sasa kibinadamu unakuta mtu akipata fursa atakomenti, atabeza, atasema, ndo ilivyo. Na watu wanafanya hivyo sana sana. Sasa nachukua fursa hii kwa sababu tumeingia miezi hii mitukufu, binafsi natoa msamaha kwa watu wote hao. Watu wote hao nafsi yangu inakuwa amani na wao, na mimi pia naomba kusamehewa. Waweza ukatoa na saa nyingine utafikiri umemlenga mtu. Kama wiki iliyopita utafikiri tumelengana. Tulisema makameramani wasoswali wote wanasali na wote wacha Mungu bwana, hamna hata mmoja asosali tena mpaka qiyamu laili. Wakati tupo Tanga, Sheikh Saidi alikuwa anatuamsha alfajiri. Sheikh Abdallah usigune alikuwa anatuamsha bwana, sema muda wote mpaka sasa hivi hamjaamka kuswali. Na kule kuna baridi kweli kweli. Sheikh Omar Muia anakujua kule. Lakini tulikuwa na mzee wetu mmoja Mwalimu Dimoso, kila siku alfajiri aoga yule bwana. Anaoga kila akija, mwalimu shaoga maji mimi. Yaani bila kuchemsha. Hii nayo ni jihadi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo pia vile vile makameramani tunachukua fursa hii mtu asiudhike kwamba yule bwana alipokaa hapa aliona sijasali au nini, ni nasaha tu. Lakini kuombana radhi ni muhimu sana. Kuombana radhi ni muhimu, mwezi ndio ushafika. Na jengine la kuomba ni kumwomba Allah kama alivyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam atubariki Rajabu iliyopita na hii Shaabani, lakini pia atufikishe Ramadhani na tufunge mwezi mzima. Na katika dua tunazoziomba leo kama Ijumaa ya kwanza ya Shaabani, tunamwomba Allah asitupe mitihani ya kukosa futari Ramadhani. Hapo napo mtihani, unajua Ramadhani inajipenda yenyewe na unapata unyonge, kwa sababu anasema Mtume, asaimu laha farhatan, anayefunga ana furaha mbili na anaburudika kwa furaha hizo. Furaha ya mwanzo ule wakati wa kufutari, japo ni maji tu, lakini unaona kama si yale maji ya kawaida, ule utamu wake. Sasa hebu angalia wakati wa kufutari pale kuna raha, alafu unakuwa huna cha kufuturu, basi unaifunga Ramadhani katika unyonge wa hali ya juu sana. Na watu wengi maisha yanaenda, lakini ikifika Ramadhani yanakuwaga magumu zaidi, sababu vitu vingi vinakuwa ghali pia. Wafanya biashara nao wanasubiria, nguo sasa hivi zitapandishwa, futari sasa hivi vitu vinaongezeka bei mara nyingine, sukari imepanda mpaka unaona, na mnaona nje jua lilivyokuwa kali. Lakini nikumbushe kitu ambacho nsisahau, Nikumbushe kitu ambacho nsisahau. Lakini pia wale watu ambao wana ada ya kufutarisha watu, huu ndio mwezi wa kuchuma. Watu wa Marekani, mmoja aliniambia zamani, huku kwetu bana, ukitajika msaada wote tuambie, huku kwetu mtu hata ukimpa dola 100 akushukuru. Sawa, dola 100 200,000 na karibia na 30 hizo. Huku mshahara wa mtu mara nyingine. Sawa. Tena mshahara wa watu wawili sehemu nyingine. Asema mtu akushukuru kwa sababu sawa sawa umempa buku tu 1000 ya Dar es Salaam.
Yani si pesa. Sasa watu kama hao kwanza wasisahau kwao. Min alamati liman, miongoni mwa alama ya imani, hubbul watan, ni mtu kupenda kwao. Kwa hiyo kipindi hichi na nachukua fursa hii kwa maneno haya pia, kuna mtu mmoja nimshukuru, juzi alinipigia simu lakini hata simtaji. Kila mwaka tuna ndugu zetu kidogo wana athari ya ulemavu wa macho. Huyu bwana akanambia hivi, wale walemavu ni watatu au ni watano? Nikamwambia watatu. Akanambia ongeza basi kidogo wawe hata wanne. Sasa nataka kumwambia yeye na wengine, mashallah, mashehe zetu, walimu wetu, walemavu wa macho, wa miguu, hali zao taabani, lakini kwa jua hili, yani kuna watu wengine hana upungufu wa chochote, lakini ni taabani kuliko huyo ulemavu. Tunao wao pia ni taabani kuliko huyo mlemavu. Kwa hiyo sadaka ikija na la mwisho pia niseme, wale watu ambao wanatenda kheri wasitoe masharti katika zile sadaka zao. Mwaka huu wasitoe masharti. Wasitoe masharti wakaja kuwapatisha watu madhambi. Hizi kilo 20 zitaenda hivi, hizi zitakuwa hivi, mwisho unakuta kilo nyingi zinaenda kwa watu wengi. Kwa mfano hapa niko na wazee na vijana, unakuta nyumbani kwake hana chochote, siku kadhaa hajafutari, alafu anakuja kuchukua tu zile futari, zile pesa anaenda kuzigawa, yeye mwenyewe kakauka. Hata Allah mafungu ya zaka kuna amilina wal amilina, kuna wale wagawaji wa zaka wenyewe, kwa ile kazi ya kugawa tu Mungu kaona watapata tamaa, kawekea nalo fungu wapewe. Umeona Mwenyezi Mungu anavyojua kuyatengeneza mambo. Kwa hiyo msiweke taratibu za sharti, na Mungu atakulipeni. Na lengine, wale watu wa sadaka, mara nyingine unatoa sadaka inakuwa haijafika kwa mlengwa, lakini uliolenga wewe limefika. Mara nyingine mnaweza mkaacha watu wakafa njaa. Si tumeishi sehemu za markaz za wapi huko, mtu baada alete zile sadaka atamtafuta mtu fulani ampe, hazitufikii, ufundi umekuwa mwingi. Ungeacha tu, tatufikia inshallah. Na ukitoa sadaka si lazima upige kamera. Wewe umeniona napita Othman Michael yule pale ana njaa, wewe nipe mzigo, wala usitake watu. Maana hili nalo ni tatizo. Hili nalo ni tatizo. Binafsi sadaka ya kutangazwa sipokei. Kwamba kila atakayechukua apigwe picha. Hizo habari hizo tuachane nazo kabisa. Mambo yanaenda kimya kimya. So najua bwana, kutatua shida hii ni siri. Yaani mimi mpaka nikikwambia nimelala na njaa, unajua nishajiaibisha, hii siri. Na nimevumilia imeshindikana, sasa ndo nimesema. Na maneno ya mwisho ya kufungia, wahitaji ni wengi, nyinyi nami tujitahidi kutoa, lakini pia nafikiria mwaka huu inshallah, hata wale watu waliodhikika hatutokaa katika media kuanza kutangaza hali zetu. Haitofikia hatua ya namna kama hii, kwa sababu si vizuri sana, isipokuwa wale ambao walishawahi kuwasaidia watu wa kipindi cha nyuma, basi watu ni wale wale, inshallah kheri, waendelee kutenda kheri. Kwa hiyo sisi tuliokuwepo hapa tusijiweke mkao wa kupokea kwanza, na sisi tutafute njia za kutoa. Kama wewe ni wa kupokea, basi Allah ataleta tu, lakini si wenyewe tujiandae, tunatoa nini? Tukiweka nia hiyo, Allah atafungua. Na la mwisho kabisa kabisa, la mwisho kabisa kabisa, kila mmoja ajitahidi kutimiza vizuri swala zake, kwa sababu mwezi uliopita ndio ulishuka sala. Na vile vile mtu ajitahidi kukamilisha zaka zake, kwa sababu mwezi huu wa Shabani ndio zilishuka zaka. Lakini pia mtu ajitahidi pia vile vile kutekeleza ibada mbalimbali. Mwezi wa Shabani mambo mengi yamethibiti, lakini pia hizo sala za Mtume zikithirishwe kwa wingi sana. Fanya maisha yako yote, fanya idadi ya kila kitu, sala za Mtume, na hizi sala zitakuokoa, na tusizichoke.
Darsa imechukua muda mrefu sana, ndefu, lakini kuna mambo tulikuwa tunayasubiria na hatutosonga sana, isipokuwa nikumbushe jambo la mwisho ambalo si nasaha. Tumekaa hapa, lakini hapa kukaa kwetu, hii ni senta yetu ambayo inahusika na dua, inaitwa Sunnati Saidaliyatur Rahman, inaitwa chemistry ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kituo chetu hiki kinahusika na dawa zote za tiba za kiasili za mfumo wa maradhi mabaya mabaya, vikohozi, vichwa kuuma, mifupa, arthritis, pressure, UTI, lakini hemorrhoidi na zaidi ya hayo katika maradhi. Kwa hiyo kinatibu maradhi ya nafsi, lakini pia zinatibu maradhi vile vile, maradhi ya kiroho, maradhi ya mashetani, majini, mahaba hayo yanatibiwa vivyo hivyo. Maradhi ya roho watu wajiandae pia kujitibu mapema. Na mwisho kabisa, huduma zetu hizi inshallah zitaendelea mpaka ndani ya Ramadhani. Ramadhani tena zitazidi kasi, hakuna mapumziko mpaka Ramadhani zitaendelea. Ama namba zetu za simu ndo hizo hizo zinazopita, na Kenya ipo branch yetu pia vile vile. Inshallah ukihitaji huduma kwa pale, fika Mwangi Samaki, piga namba hizi hizi. Lakini mara nyingine ukiangalia baadhi ya video utaona namba za Kenya, namba za Safaricom. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.